Mungu akupe neema ya kupokea kile ambacho amekiandaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, saa ya kumtukuza mwanao imefika. Niko hapa kama chombo tu, e Bwana, sina ajenda yangu yeyote, lakini ajenda niliyoibeba ni ya kwako, ya kubadilisha maisha ya watu wako, ili tuende katika kumfanania Kristo Yesu. Ninaomba ukaitimize ajenda hiyo, e Bwana, kwa jinsi itakavyokufaa. Achilia neema yako na mafuta yako katika Roho Mtakatifu, ili e Bwana neno lako liweze kutupa mahitaji yetu ya rohoni tunayohitaji sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Kabla sijaenda kwenye neno la Mungu, niseme tu kwamba huwa wakati mwingine ninasoma comments za watu wanaoangalia mafundisho yetu kwenye YouTube. Mimi kama mhubiri wa neno huwa nafarijika sana na nasikia kwenda mbele. Mtu mwingine anasema neno hili limeangukia kwenye udongo mzuri, huelewi tu mchungaji mahali ambapo neno hili limenivusha. Mungu akubariki sana. Mwingine anasema mchungaji, neno hili limenisaidia sana, limenitoa mahali pagumu, huelewi tu baba mchungaji. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo na mimi nasikia kumtukuza Mungu na nasikia kumshukuru Mungu pamoja nao. Kwa hiyo kama unaona neno linakubadilisha, linakusogeza mahali fulani, basi hiyo ndiyo shauku yetu sisi wahubiri, kuona kwamba makusudi ya Mungu yanatimia. Hatuna makusudi ya kulileta neno kwako likuharibu. Tunaleta neno kwako likutengeneze. Kwa hiyo endelea kuwatumia wengine na kuambia waangalie mtandao wetu wa YouTube ili waweze kupata mafundisho, na ninaamini Mungu atawasaidia na kuwavusha kwenye maeneo fulani fulani. Ujumbe wetu wa siku ya leo umebeba kichwa chenye maneno yanayosema kuidharau aibu kunavyoweza kukusaidia katika kufanikiwa kwako. Kuidharau aibu kunavyoweza kukusaidia katika kufanikiwa kwako. Despising shame determines your success. Kuidharau aibu kunavyoweza kukusaidia katika kufanikiwa kwako. Na maandiko tutakayosoma ni ile Waebrania sura ya 12 na mstari wa kwanza na wa pili. Hebrews chapter 12 verses 1 and 2. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Aliidharau aibu na kustahimili msalaba. Sasa kwa kuanza niseme tu kwamba katika ujumbe huu Roho Mtakatifu anaweka mkazo kwenye maeneo mawili. La kwanza ni kuidharau aibu. La pili ni kufanikiwa kwako. Ni kufanikiwa kwako. Kuidharau aibu kunavyoweza kukusaidia katika kufanikiwa kwako. Maana yake kutoidharau aibu kutazuia kufanikiwa kwako. Kwa hiyo Ili uweze kufanikiwa kuna mambo mengi, lakini moja kati ya jambo la msingi ni wewe kuidharau aibu. Kuidharau aibu maana yake kuto kuipa nafasi aibu, kuto kuipa nafasi kwa namna iwayo yote. Sasa aibu maana yake nini? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu Tuki, anasema aibu maana yake ni jambo linalomvunjia mtu heshima. Ni jambo linalomvunjia mtu heshima, ni fedheha, koma haya, koma soni. Ni jambo linalomvunjia mtu heshima, jambo linalomfedhehesha mtu, jambo linalomfanya mtu aone haya, aaibishwe, linamfedhehesha. Ndio maana ukimwangalia Petro katika ile Yohana sura ya 18 mstari wa 15 mpaka wa 27 kule, utasoma kwa wakati wako. Petro wakati yule kuhani wa mtumwa wa kuhani mkuu anamkata sikio, Petro anamkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwa sababu Petro aliipa aibu nafasi. Akaona kwamba mbona tunadhalilika? Mbona Bwana wangu anafedheheshwa? Sasa kwa kushindwa kwake kuidharau aibu, akajikuta anaingia kwenye maamuzi mabaya. Lakini Yesu akamwambia, Petro, mimi ni mfalme wa Wayahudi, lakini nimefundishwa kuidharau aibu. Hatufanyi namna hiyo. Nimefundishwa kuidharau aibu. Siipi aibu nafasi ya kwanza, nitaharibu kufanikiwa kwangu, nitashindwa kutimiza yale Baba aliyotaka nitimize. Akachukua lile sikio akalirudisha pale pale. Lakini Peter alipoitwa na Yesu kuja kwenye utumishi, Peter aliona haya kwamba ameacha kazi yake nzuri ya kuvua samaki iliyokuwa inampatia kipato, na wengine wakawa mpaka wanamzomea, wanaambia sasa wewe angalia, mjinga sana, umeacha kuvua samaki unaenda kuzunguka zunguka na huyu mtu ambaye hana nyumba, hana mahali pa kulala, hana chochote, unazunguka zunguka naye, unapata faida gani? Peter akatanguliza aibu mbele, akaona haya, akaacha kazi aliyopewa na Yesu, akarudi kwenye kuvua samaki. Ukiangalia kwenye ile Yohana nafikiri sura ya 21 pale, akarudi kule kwenye kuvua samaki. Nini kilichomfanya aache kazi aende tena kwenye kuvua samaki? Ni aibu. Ni aibu. Watu wanavyomzonga zonga, wanavyomuona hana akili, wanavyomuona hivyo, akaacha. Lakini Yesu alimfuata tena. Maanake mpaka ilifika mahali Petro anamuuliza Yesu kwamba sasa sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini sasa? Tutapata nini? Mpaka hata huko majumbani mtaani unatusema sasa tutapata nini? Yesu akamwambia aliyeacha sijui dada kaka atawapata hao na mara 100 katika ulimwengu huu na nyingine katika ulimwengu ujao. Lakini kilichomfanya Petro aache ni nini? Aibu. Ndio maana tunasema kuidharau aibu kunavyoweza kukusaidia katika kufanikiwa kwako. Kufanikiwa kwako katika jambo lolote kunategemea sana sana hali yako au uwezo ulionao katika kuidharau aibu. Kwa nini? Kwa sababu aibu ndiyo kikwazo kikubwa kinachotumiwa na adui kuzuia kufanikiwa kwako. Aibu.
Shetani akitaka akukwamishe usifanikiwe katika jambo lolote, liwe la kiroho au la kimwili, anatengeneza mazingira ya kukuaibisha. Anatengeneza mazingira ya kukufanya ufedheheke, udhalilike. Na kwa kuwa anajua hakuna mtu anayetaka kuvunjiwa heshima, hayupo, hayupo, mimi nakwambia. Hakuna mtu anayetaka kudhalilishwa, hayupo. Hakuna mtu anayetaka kuaibishwa, hayupo. Kuliko mtu avunjiwe heshima, ni afadhali aache kile alichokuwa anakifanya. Kama ni kwenye ndoa, ni afadhali atoke kwenye hiyo ndoa kuliko kuvunjiwa heshima. Kama ni kwenye uongozi, ni afadhali aache huo uongozi kuliko kudhalilika. Sema mimi naacha bwana. Kwa sababu gani? Analinda heshima, ameshindwa kuidharau aibu. Ndio maana juzi kati hapa kuna mmoja kati ya viongozi, mkubwa wake wa juu alimwambia hadharani kabisa kwamba wewe ufai. Kwenye mkutano, ufai. Watu wakamzonga zonga kweli, oh, jiuzuru, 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 aibu na nini na nini. Lakini yule bwana aliidharau aibu. Aliidharau aibu, akaendelea na mpaka leo anachapa kazi. Lakini watu walimzonga sana, walimzonga sana kwamba hii ni aibu, umedharauliwa, umefanya nini? Kwa hiyo acha, ungeshajiuzuru, ungeshafanya nini? Lakini yule bwana anafiti kwenye somo letu la leo. Aliidharau aibu, akaendelea ili afanikiwe katika kulihudumia taifa. Watu wengi sana wanaacha kazi ya Mungu kwa sababu wameshindwa kuidharau aibu. Ndoa zinavunjika kwa sababu watu hawataki kudharau aibu, wanataka kulinda heshima zao, hawataki kufedheheka. Ili kulinda heshima ni afadhali hiyo ndoa ivunjike. Sema huyu mwanaume ananiaibisha sana, ananiaibisha. Ili kulinda heshima yangu ni afadhali ivunjike ndoa. Huyu mwanamke ananiaibisha sana, ili kulinda heshima yangu ni afadhali ivunjike ndoa. Anashindwa kuidharau aibu, kwa hiyo atakosa mafanikio kwenye ndoa yake. Watu wanapigana na kurushiana maneno makali makali ni kwa sababu hawataki aibu, hawataki kufedheheka, wanataka kutunza heshima zao. Kwa hiyo ndio nafikiri anasema, kwani amenionaje? Kwani amenifikiriaje? Maneno yanakuja makali makali. Kwa sababu nini? Anataka kulinda heshima yake. Ameshindwa kuidharau aibu. Mtu anaidharau aibu, anasikiliza, anasema nimetukanwa, nimedhalilishwa, sawa. Anatulia, anamuomba Mungu aliye hai. Anaweza mtu huyo kuidharau aibu na atafika mbali. Watu wanaogopa kufanya aina fulani za kazi au biashara kwa sababu wameshindwa kuidharau aibu. Wanasema mimi nikakoroge zege, mimi nikaendeshe Uber, mimi. Anashindwa kuidharau aibu. Kwa hiyo kuna aina ya kazi hawezi kufanya. Ni afadhali afe njaa hapa, lakini hawezi kufanya hiyo kazi. Shida ni nini? Ameshindwa kuidharau aibu. Hawezi kufanya aina fulani ya biashara hata kama inampa pesa. Akijiangalia na status yake na hali yake, anasema siwezi, ni afadhali nife njaa. Ameshindwa kuidharau aibu. Watu wanakataa kuokoka kwa sababu wameshindwa kuidharau aibu. Wanafikiri wakiokoka wanafedheheshwa, wanapoteza heshima yao, maana wanaona walokole kama ni watu wajinga wajinga vile. Kwa hiyo watajiungaje na watu wajinga wajinga waliokataliwa kwenye jamii? Wangependa sana kutunza heshima zao, kwa hiyo wanaona ulokole. Dada mmoja kipindi fulani alikuwa ni dada msomi, dada ana kazi nzuri, akawa kama ana majini majini na mapepo mapepo. Watu wakawa wanamwambia Nenda kwenye kanisa lile pale, kanisa tu dogo dogo hivi, wamekaa lokole lokole, maombi yanapigwa sio mchezo. Nenda kwenye ile kanisa. Sasa yeye ni mtu wa makanisa makubwa makubwa, majengo mazuri. Akawa anafikiria hivi, na hadhi yangu na cheo changu, nikionekana naingia kwenye kikanisa kile inakuwaje? Aibu ilikuwa inamzuia kupata uponyaji wake kwa sababu alishindwa kuidharau aibu. Lakini siku moja alipoidharau aibu, alipoingia pale, Mungu alimhudumia na alimfungua vizuri sana. Mpaka leo anaendelea vizuri. Huwezi tena ukamwambia kwa habari ya makanisa madogo madogo, anakwambia hayo ndiko mimi nilikofunguliwa huko. Kwa hiyo sasa ameweza kuidharau aibu. Kuto kudharau aibu kulikuwa kunamfungia muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kuidharau aibu, aibu itakuaibisha. Unaposhindwa kuidharau fedhea, fedhea itakufedhehesha. Unaona haya kama nilivyosema kukoroga zege. Ukishindwa kuidharau hiyo aibu, aibu itakuaibisha, maana hutopata pesa ya kujikimu. Kwa hiyo aibu itakuaibisha, fedhea itakufedhehesha. Unapogoma kuokoka kwa sababu ya aibu, aibu itakuaibisha, kwa sababu siku ya mwisho utakwenda kwa nani wewe kama sio jehanamu? Mtu amekutukana, amekudhalilisha, ukiidharau aibu itakufanya uwe mtulivu, itakufanya uchukue hatua za busara. Lakini ukishindwa kuidharau aibu, utataka kulipiza kisasi, kufanya jambo lisilo na busara. Hapo utadhalilika zaidi. Utadhalilika zaidi. Ndio maana unakaa unajiuliza, kwani amesema hivi, amenionaje? Amenifikiriaje? Ananidharau? Sasa unatafuta kupambana sasa kulinda heshima yako na unashindwa kuidharau aibu. Hiyo ndio njama ya adui ili uharibikiwe zaidi. Tulia mtu wa Mungu, hata kama umesemwa vibaya, hata kama sivyo vile, tulia, idharau aibu, mwambie Yesu, nipe utulivu, hata kama kimesemwa nini, nipe utulivu niweze kuidharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye maandiko yetu tuliyoyasoma kuna mambo ya msingi ambayo tunayaona. Jambo la kwanza, kuna kitu anasema kuna mashindano yako mbele yetu yanatutaka tupige mbio kwa saburi. Anasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Kwa hiyo tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano
Ya imani ambayo yamewekwa mbele yetu. Mashindano ya imani yaliyowekwa mbele yetu. Imani ni mashindano
yaliyowekwa mbele yetu. La pili, anasema tumtazame Yesu ambaye ni mwanzilishi wa hayo mashindano. Maana yake tujifunze kwake. Tumeshaingia kwenye hiyo race, kwenye hayo mashindano ya imani. Tunashindana vipi? Kumbuka anasema ni mashindano. Mashindano, mbio hizo za mashindano. Maana yake utakuwa unakimbia katika imani na kutakuwa na resistance, kutakuwa na mambo yanayokurudisha nyuma, usiende mbele katika imani. Ni mashindano, ni mashindano. Sasa ili uweze kwenda vizuri kwenye hayo mashindano, tumtazame Yesu ambaye ni mwanzilishi wa hayo mashindano, ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu, ambayo Biblia pale mbele inaita mashindano. Ni mbio, ni mashindano, ni kushindana, sio kitu chepesi. Ndio maana usifikiri umemwamini Yesu Kristo ikawa rahisi rahisi. Anasema haya ni mashindano. Wakati unataka kuhudhuria kila Jumapili nyumbani mwa Bwana, ni mashindano. Kuna roho zingine zitakuwa zinakufanya usihudhurie. Wakati unataka kuhudhuria semina za kila mwezi, kuna roho nyingine itakufanya tu usihudhurie. Wakati unapotaka kujitahidi kuhudhuria Bible study, maana kuna kaneno tu mchungaji anaweza kukazungumza kakakuvusha mahali fulani, adui anakuzuia namna hii. Ni mashindano. Ndio maana hata saa ya neno la Mungu mahali hapa Shetani anaweza kukutikisa hivi tu kidogo, neno likapita namna shwa, haliji tena, hilo limekupita. Ndio maana unatakiwa ukae hata mwenzako asikusu, yani mwambie saa hii hapana, nasikia nataka yani kila kinachotoka pale nataka, sijui Mungu anaachilia kitu gani. Ni wakati wa kuwa makini, hujawahi kuona. Maana anayezungumza hapa sio Undole jamani, sio mimi. Mimi ni mtumwa tu, na nilishajiweka vizuri kwa Bwana, nikamwambia mimi sina ajenda Mungu, wewe ndio una ajenda na watu wako, nisaidie. Mimi sijui. Kutana na haja za mioyo ya watu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kitu kilichomfanya Yesu ashinde au afanikiwe ni katika malengo yake ni hali yake ya kuidharau aibu. Kama asingeweza kuidharau aibu, Yesu asingefanikiwa. Biblia inasema namna hii: Yesu aliidharau aibu na kustahimili msalaba, mateso yake aliyavumilia. Mtu yoyote ambaye si mstahimilivu anakosa uwezo wa kuidharau aibu. Kwa sababu ndugu zangu, aibu inakuja na usumbufu. Aibu inakuja na maumivu fulani hivi, fedhea fulani hivi, usumbufu fulani unaokukera kera ule. Nasema kuna usumbufu unakuja nao. Kama hauna ustahimilivu, utafanya vitu ambavyo vya ajabu sana. Kuna tabia mke wako anafanya, mtoto wako anafanya, mumeo anafanya, zinakuaibisha, zinakuja na kero kero fulani hivi, kero kero fulani hivi. Usipoidharau aibu, utavunja hiyo ndoa. Usipoidharau hiyo aibu, mtakosana vibaya sana. Lakini kuidharau kwako aibu kunakupa utulivu. Sasa si kitu rahisi, ninakwambia sio kitu rahisi, ni kumuomba Mungu tu. Unatukanwaje matusi namna hiyo alafu bado unakaa kimya tu? Unaambiwaje maneno ya fedhea ya kukukejeli kejeli, bado unakaa kimya tu? Unafanyiwaje tabia mbaya za kukudhalilisha, bado unanyamaza kimya tu? Lazima uwe na Yesu Kristo ndani yako. Hivi hivi ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu. Utataka kila mtu ajue jinsi ambavyo umeonewa, kila mtu ajue jinsi ambavyo umedhalilishwa. Shida yako ni nini? Umeshindwa kuidharau aibu. Fikiria Yesu fikiria aibu aliyopewa Yesu Kristo. Yesu alitengenezewa aibu ili kumkatisha tamaa asifikie malengo kwenye safari yake ya kwenda msalabani. Kwenye safari yake kwenda msalabani. Kwa hiyo adui akajua kwamba huyu lazima nimtengenezee mazingira ya kumfedhehesha, mazingira ya kumwaibisha, mazingira ya kumfanya aonekane si kitu, mazingira ya kukataliwa, na akayaseti vizuri sana, akayaseti vizuri sana. Ndio maana Yesu ndugu zake wa damu walimuita kwamba hana akili, amerukwa na akili huyo, amerukwa na akili huyo, achaneni naye. Ndugu wa kuzaliwa, ndugu wa damu. Imagine kama kwenye siasa tu ukipata kura chache kwenye jimbo lako, wanasiasa sema angalia, hata nyumbani kwao wamemkataa huyo. Mnamchaguaje? Hata nyumbani kwao wamemkataa. Watu nyumbani kwake hawajampigia kura. Yesu, shetani alitengeneza mazingira mpaka watu wa nyumbani kwake ambia huyo acheni, amerukwa na akili. Hivi ni fedhea ya aina gani? Ni fedhea ya aina gani? Shetani alitengeneza mazingira kiasi kwamba Yesu amekataliwa kabisa kabisa, umati umemkataa. Wewe ukikataliwa na watu wawili tu unaanza hawaongei na mimi, hawanile, hawanasema. Jamani, kwani wao ni hospitali kusema kwamba lazima utakwenda kwao? Au kwani wao ndio kanisa kusema kwamba lazima ukasali huko? Idharau aibu. Yesu alitemewa mate. Wewe umeshafikia point ya kutemewa mate? Yesu alivuliwa nguo, mfalme wa Wayahudi, mfalme Nguo. What a shame, what a shame, what a shame. Alipigwa hadharani, namna alipigwa hadharani, hadharani, alisemwa vibaya, akaitwa Beelzebuli, sijui akaitwa mkuu wa mashetani, sijui anatoa pepo kwa nini. Maneno ya kashfa, maneno ya kashfa. Anakula na wenye dhambi, mtoza ushuru huyo ni mwenye dhambi tu, maneno ya hovyo. Alitambulika kama mtu mhalifu Yesu, kama mtu mhalifu. Haya yote na mengine Yesu alifanyiwa Yesu ili aone aibu, aache ile kazi aliyopewa ya kwenda msalabani kutuokoa sisi. Lakini Biblia inasema Yesu aliidharau aibu. Bwana asifiwe sana. Walimuita kichaa, lakini aliidharau aibu. Walimtemea mate, aliidharau aibu. Walimtukana matusi, hakujibu neno, unajua. Walimpiga mpaka vibao, wakamwambia ujibu neno, alinyamaza kimya. Oh, kuidharau kwake aibu ndiko kulikuwa kufanikiwa kwake, manake hakukumtoa nje ya reli. Leo wewe ukifanyiwa kidogo tu, oh, naacha kanisa. Ukifanyiwa kidogo tu, naacha uchungaji. Ukifanyiwa kidogo tu, naacha sijui nini. Come on, idharau aibu ili uweze kufika kwenye malengo ambayo Mungu amekuitia. Ni mashindano, mtu wa Mungu, usione hivyo. Ni mashindano, maana yake kuna nguvu zitakuzuia, zitakufanya uone aibu ili usifikie kile kitu ambacho Mungu alichokitaka. Ili afanikiwe, afikie malengo, Yesu alikubali kupoteza heshima. Yesu alikubali kufedheheshwa. Aliona aibu si kitu, hakuipa aibu nafasi ya kwanza. Aliidharau aibu. Aibu haikuwa na madhara kwake. Aibu ikiwa na madhara kwako, aibu ikiwa na madhara kwako, matokeo tutakayoyaona ni ya ajabu sana, ni ya ajabu sana. Wewe muangalie Chifu Mkwawa, chifu wa Wahehe. Vijana wetu siku hizi wajui historia. Mamangu mimi ni Muhehe. Aliona ni fedhea, alipigana na Wajerumani, aliwapiga sana Wajerumani, analijengea ngome namna hii. Lakini katika mapambano Wajerumani wakafika mahali wakamtaiti. Akaona kuliko kufedheheshwa na Wajerumani akamatwe akiwa hai, akaona ni afadhali ajiue. Kwa nini? Alishindwa kuidharau aibu. Akaona ni afadhali ajiue kuliko kwenda kupata fedhea kwa Wajerumani akiwa yuko hai, akajiua. Kuto kuidharau aibu kunaweza kukuletea mauti. Ukaona kwamba sasa mimi nina faida gani? Huyu mwanaume kashanidhalilisha sana, ni heri nife tu. Huyu mwanamke kashanidhalilisha sana, ni heri nife tu. Sijui, ni heri tu niache tu wokovu, ni heri nimwache Mungu tu. Nakwambia hivi, jifunze kuidharau aibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati sisi tunakuwa kwenye wokovu, ilikuwa mtu akijulikana kanisani ametenda dhambi. Ametenda dhambi. Kule nyuma kulikuwa na kiti chekundu kule, benchi jekundu, limetengenezwa jekundu. Jekundu manake rangi nyekundu ni danger, hatari. Kwa hiyo wote mnakaa huku, waliokamatwa na dhambi ndio wanawekwa kwenye dawati kule. Mtaambiwa kwamba sasa mnakaa huku nyuma kwa miezi mitatu mnatumikia adhabu zenu. Wako walioidharau aibu wakakaa kwa unyenyekevu mpaka adhabu yao ilipoisha, wakarudi tena kwa Mungu wao na ushirika na wenzao. Wako waliosema siwezi kudhalilika, kwanza na wokovu wenyewe naacha. Waliondoka wakatokomea mbali na wakapotelea hivyo, wakamwacha Mungu aliye hai. Ninachokwambia mtu wa Mungu, jifunze kuidharau aibu, itakupatanisha na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uweze kuidharau aibu, ni lazima kuwe kuna kitu unachokiona mbele yako. Biblia inasema Yesu akiiona furaha iliyowekwa mbele yake, aliuona utukufu uliowekwa mbele yake, kama kitu cha thamani kuliko aibu anayoiona. Anasema kwa furaha iliyowekwa mbele yake Anaona kutemewa mate ni kitu gani? Kuambiwa mimi ni kichaa wakati mimi sio kichaa ni kitu gani? Kutukanwa ni kitu gani? Manake mpaka walifika mahali unamwambia huyo si aliokoe wengine, ajiokoe mwenyewe. Huyo si mlokole anaombea ombea watu, sasa anaumwa apone mwenyewe, ajiombee apone yeye mwenyewe. Maneno ya kashfa namna hiyo. Lakini Yesu hakuangalia hayo, aliangalia, Biblia inasema mstari wa pili ule, furaha iliyowekwa mbele yake, kwamba baada ya haya kuna utukufu, baada ya haya kuna taji, baada ya haya kuna utukufu mwingi. Biblia inasema akaidharau aibu. Unapoangalia ndoa yako kule mbele unaona kitu gani? Unapoangalia utumishi wako kule mbele unaona kitu gani? Kama huoni kitu kule mbele, na I'm telling you, kuvunjika kwa ndoa yako kwako si kitu, kuharibika kwa utumishi wako si kitu, kwa sababu huna unachokiona kule mbele. Mungu akupe neema uone mbele kule kuna kitu gani kwa ajili ya utumishi Mungu aliyokuitia. Ndio maana ukiona kile kitu cha mbele, hutaruhusu makwazo ya aina yoyote ya kupunguzie spidi katika mashindano Mungu aliyokupa. Hutaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unakiona kule mbele. Adui anachofanya, anakuzuia kuona kile kitu cha mbele, anakuonyesha mateso ya sasa. Oh, Biblia inasema tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuikamilisha imani yetu na mashindano yetu. Yeye aliidharau aibu, aliidharau aibu, hakuipa aibu nafasi imkwamishe kwenye majukumu aliyopewa na baba yake. Akatazama furaha iliyowekwa mbele yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana ndugu zangu, kuiona kesho yenye utukufu katikati ya mateso ya leo. Katikati ya aibu unayopitia sasa, ni rahisi kutaka kuondokana na hiyo aibu leo bila kujali uzuri wa kesho. Uzuri wa kesho. Nakumbuka mfano huu naweza nikausema tu hadharani tu kwa sababu unaomhusu ni dada yangu. Dada yangu moja wa pili wetu kuzaliwa alikuwa mlevi sana sana. Unajua mlevi, ukimwekea katoni ya bia anaweza kuipiga yote. Kwa hiyo alikuwa wakati mwingine anachelewa kurudi, alikuwa anafanya kazi breweries pale, anarudi amechelewa hivyo. Mume wake alilalamika sana na alikuja mpaka kwa baba kulalamika. Baba alimwambia yule mzee, Mungu amweke mahali pema pazuri, kwa mzee mwenye busara sana. Akamwambia, mwanangu, sina, anamwambia mkwe wake sasa kwamba sina cha kufanya juu ya mtoto wangu, lakini vumilia kwa sababu watu hubadilika. Alikuwa na imani sana. Ambia vumilia kwa sababu watu hubadilika. Ni kama baba alikuwa anaiona kesho ya ndoa yao. Mwanaume alikuwa ameshachoka na aibu za ulevi wa mke wake. Amechoka na kuto kutimizwa kwa majukumu ya nyumbani na mke wake. Anaona huu ni udhalilishwaji, nadhalilika kama mwanamke na kama mwanaume, nadhalilika. Lakini alikuwa haoni kesho, alikuwa haoni uzuri wa kesho kwenye ndoa yao. Baba akamwambia watu hubadilika. Anajaribu kumtazamisha uzuri wa kesho kwenye ndoa yao. Haikupita muda, wakawa wamehamia mkoa fulani. Walivyokwenda kule, dada yangu akaokoka, akawa sasa ni mtu wa kanisani vibaya mno. Sasa shemeji anatoka anawaambia wenzake, mimi ndio na mwanamke bwana, mwanamke mcha Mungu anaomba hivi, yani anajivuna kwa walevi wenzake huko baa. Lakini ungemwambia wakati ule aibu ilikuwa inamtesa, ila sasa anaifurahia kesho ambayo hakuwa ameiona, ila baba mkwe aliiona, yeye ndio anaifurahia sasa. Wakati ule hakuwa anaiona. Nataka nikwambie namna hiyo, inawezekana kuna changamoto unazipitia, inawezekana kuna magumu unapitia kama kijana, kama mtu uliye kwenye ndoa, kama mtumishi. Naomba Mungu akufungue macho yako uione kesho ile, sio kama mateso unayopitia hivi sasa, Uione kesho yenye utukufu kwenye Wachungaji wakubwa zangu kwamba na leo mimi ningeweza kuwa na huduma namna hii nisingekuelewa, lakini hii ndiyo kesho niliyoitazama. Bwana alinipa neema ambayo ilinisaidia kuidharau aibu, kutokuvunjika moyo, kutokukata tamaa, na ndio maana leo niko mahali hapa. Glory be to God. Na hata mahali hapa leo, bado naiona kesho yenye utukufu. Bwana asifiwe sana. Yesu alifika mahali akaweka tahadhari. Marko ile sura ya 8 mstari wa 38. Anasema maana kila mtu atakayenionea aibu na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja, angalia hayo maneno, katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Maana yake kuna namna ambavyo Yesu anaiona watu watamuonea aibu yeye na maneno yake. Watu watamuonea aibu yeye na maneno yake katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Watu watamuonea aibu. Maana yake ni kwamba hawatakuwa tayari kumtaja Yesu katikati ya watu. Hawatakuwa tayari kulizungumza neno la Bwana katikati ya watu. Kwa sababu kilichojaa ni uzinzi na dhambi. Ni uzinzi na nini? Na dhambi. Kwa hiyo ukizungumza neno la Mungu wewe unaonekana wa ajabu. Ukizungumza neno la Mungu unaonekana wa tofauti. Kwa hiyo watu katika mahali wanaona haya hata kujitambulisha kwamba wao wameokoka, kwamba watu watawatazamaje. Wanaona haya hata kusema neno la Mungu kwa sababu ni kikundi kilichojaa mambo ya pombe, mambo ya uzinzi, mambo ya giza. Kwa hiyo huwezi ukazungumza neno la Mungu, watu wanaona haya. Yesu alishaona hiyo. Anasema hivi, ukinionea haya mimi na maneno yangu, sio yeye peke yake, yeye na maneno yake. Ukimuonea haya kwenye kizazi hiki cha zinaa na dhambi, anasema na mimi nitakuonea haya saa mwana wa Adamu atakapokuja kwa utukufu na malaika zake. Maana yake anachosema ni hivi, tazameni kule mbele kuna utukufu, kuna ujio wa mwana wa Adamu na malaika zake na utukufu wake. Kama mtashindwa kuidharau aibu kwenye kizazi mlichopo cha zinaa na dhambi, mkashindwa kulisema neno langu, mkanionea haya mimi, na mimi saa nitakapokuja nitawaonea haya, nitawaonea aibu. Ndio maana nataka kukwambia mtoto wa Mungu, tazama, tuwe na picha ya Yesu atakavyokuja na malaika zake, na ukishaiona hiyo picha ikupe nguvu ya kusema mahali popote, mimi ni mlokole, mimi nimeokoka, na kuwaambia watu neno la Bwana, kwa sababu una uhakika kwamba iko kesho yenye utukufu. Hutaki Yesu akija akuonee haya. Anasema ukinionea haya kwa wanafunzi wenzako, ukinionea haya kwa wafanyakazi wenzako, ukinionea haya kwa majirani, mimi na neno langu na yeye atakapokuja uwe na uhakika atakuonea haya. Si ukikaa na vijana wenzako yani mdomo unakuwa zege, unaona wanayoongea hayana utukufu, unashindwa hata kupenyesha penyesha neno la Mungu kwa mtindo mtindo, unashindwa. Kwa nini? Unaona haya. Subiri, ni kwa sababu hujui utukufu ambao Yesu atakuja nao kwa ajili yetu kuja kutupokea. Laiti ungeujua huo utukufu, mimi nakwambia asingekuzuia mtu mahali popote kusema mimi nimeokoka. Nilikuwa nimeajiriwa kazi mahali fulani, na nilipoingia, kitu cha kwanza, utambulisho wangu wa kwanza ni kwenye taasisi ambayo ni secular. Kitu changu cha kwanza sema mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Hayo ndiyo maisha yangu. Na unajua ukifika mahali ukisema hivyo tu, yani huo tayari ni ulinzi wa kutosha kwako. Ni ulinzi wa kutosha kwako. Lakini ukijificha ficha namna hii, wanajua ni mwenzao. Kwa hiyo wataleta mambo yoyote yale. Kwa hiyo wafanyakazi wote walikuwa wakija, wanajua bosi wetu ni mlokole.
Huwezi kwenda pale na vitu vyako vya ajabu ajabu. Siku hiyo sasa wakawa kama wananitegea mtego kwamba sasa bosi, tumeandaa trip basi twende Zanzibar, twende Zanzibar. Nikawauliza kitu cha kwanza, tunaenda na wake zetu? Wakasema ni wafanyakazi tu. Nikamwambia hiyo trip siendi. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia kama ni trip ambayo hatuendi na wake zetu, sijaondoka bado. Wakamtuma watu mpaka wale wa karibu wangu wanakuja, bosi, kwani sasa sisi ndio wadhambi sana au namna? Nikamwambia jihukumuni wenyewe, lakini trip ambayo nitakwenda siendi na mke wangu kwenda kuenjoy, hiyo hamjanipata. Hamjanipata. Na nilikataa. Wakaenda, na story ilipokuwa imerudi, wanajua wenyewe vitu walivyokuwa wanafanya kule. Nikamwambia Yesu asante, kwa sababu kama ningeenda wangesema hata na fulani alikuwepo, lakini ushuhuda wangu ulibaki kuwa salama. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini mtu anasema kwenye Mathayo ile 10:38, mtu akinikana na yeye atamkana. Kwa nini mtu amkane Yesu? Ni kwa sababu ameshindwa kuidharau aibu. Anaona kwa kujulikana kuwa yeye ni wa Yesu anadhalilika. Anadhalilika. Sasa angalia maeneo muhimu ambayo unaweza kuidharau aibu. Maeneo muhimu ambayo unapaswa kuidharau aibu. Eneo la kwanza ni eneo la ndoa. Wewe ambao hujaingia kwenye ndoa usiwe na wasiwasi. Haya ni matayarisho tu huko unakokwenda. Kwa hiyo usije ukafikiri hii haikuhusu, inakuhusu. Eneo la kwanza la kudharau aibu ni eneo la ndoa. Kuna watu wameoana miaka chungu mzima iliyopita huko, kila mmoja akaona yuko fit kwa mwenzake. Mungu akambariki baba, akafanikiwa kiuchumi, akafanikiwa kielimu. Sasa akafika mahali anaona tena mwanamke aliye naye hatoshi, kwa maana anaona uwezo wake wa kufikiri ni mdogo sana, ni mwanamke hajaenda shule, sijui mwanamke ambaye hawezi hata akamtambulisha kwa wenzake. Kwa hiyo anashindwa kuidharau aibu, anashindwa kuidharau aibu. Anasema kwamba huyu mwanamke ni unfit, maana yake hafiti tena. Hafiti tena. Ndoa nyingi zimekatika kwa jinsi hiyo. Nataka kukwambia hivi, jifunze kuidharau aibu. Au unaweza ukakuta mwanamke alichukuliwa tu na mwanaume katika mazingira ya kawaida, Mungu akambariki, akajiendeleza, mwanamke akasoma soma, akapandishwa pandishwa cheo kule na nini, kipato kikapanda kuliko mume wake. Kwa hiyo sasa akijiangalia namna hii, hawezi hata kudiriki kuwaambia watu kwamba huyu ndio mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu anashindwa kuidharau aibu. Anaona tena mume wake hafiti kuwa naye, hafiti kuwa naye. Kwa hiyo hawezi hata kujitambulisha kusema huyu ndio mume wangu. Hiyo ni hatari. Yaani hapo ni mpasuko tayari, ni ufa umeshaanza. Maana itafika siku utamwambia kabisa sikuhitaji. Kwa sababu gani? Unaona tena hamwendani. Nataka nikwambie hivi, idharau aibu. Huyo ni wa kwako. Ni wa kwako. Tazama kesho, kesho iliyobarikiwa na Bwana katika ndoa yenu. Kwa sababu kama hafiti, unataka nani amfanye afiti? Nani amfanye muendane? Kwa sababu jukumu ulilonalo ni kumvuta mwenzako afike level yako ya kiufahamu, ni kumfanya mwenzako afike level yako ya utanashati, ni kumfanya mwenzako afike level yako ya ustaarabu fulani. Lazima ufanye kitu fulani kwa gharama, lazima ulipe gharama. Mungu hajakupa ready made, hajakupa mtu mkamilifu. Mtengeneze Bwana, mtengeneze ili muweze kwenda katika level mnayotaka. Lakini kama ukishindwa kuidharau aibu, kuna function kule kazini, mnaambiwa tuje na wake zetu au waume zetu. Unajiuliza mara mbili, mtaanzaanzaje? Wewe ni mjinga. Somo letu la wiki iliyopita linasema nini? Huna akili. Huna nini? Hata msipomalizia imezama. Kwa hiyo kubarikiwa kwako kimshahara, kubarikiwa kwako kiuchumi, kubarikiwa kwako kielimu kusikufanye Sasa uone kwamba mwenzako hafiti tena. Idharau aibu. Cha kwako ni cha kwako. Waambie watu mchana peupe, huyu ndio mke wangu, huyu ndio mume wangu. Mawazo yake duni ndio mke wangu, mawazo yake mazuri ndio mke wangu, sijui ukoje ndio mume wangu, ndio wa kwangu. Yaani hapo mimi nakwambia umetight, umekaba kila mahali, umekaba. Yaani mpaka penalty hamna anayefunga goli hapo. Kila atakayekuja kuambia wewe mume wako ndio wa kwangu, umekaba. Wewe mume wako ndio wa kwangu, umekaba. Wewe mke wako ndio wa kwangu, umekaba. Hamna goli inaingia mahali. Mjinga ni wa kwangu, umekaba. Nakwambia unaidharau aibu, mtaiona kesho yenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tabia za mkeo au za mumeo si nzuri, zinamdhalilisha mwenzako. Kama hali ya kudharau aibu isipokuwepo, hiyo ndoa inafutika. Kumbuka, Yesu aliidharau aibu ili kukusaidia wewe na mimi. Unaposhindwa kuidharau aibu inayosababishwa na mkeo au mumeo, maana yake unapoteza uvumilivu wa kumvumilia. Na unapopoteza uvumilivu wa kumvumilia, maana yake huoni kesho yenye matumaini, huoni kesho ambayo ni promising, huioni. Utaangalia mateso na mahangaiko ya leo. Sehemu ya pili, eneo la pili ambalo unatakiwa kuidharau aibu ni kwa watu waliogombana au watu waliokosana. Eneo hilo la kugombana na kukosana. Nikatoa mfano hapa, Mungu alinipa mfano wa Philemon na Onesimus. Wangapi washasoma kitabu cha Philemon? Philemon. Wangapi wanakijua kitabu cha Philemon? Wangapi wameshakisoma? Ni kitabu chenye sura moja tunafikiri, moja tu. Kile kitabu Paulo amemwandikia Philemon. Philemon alikuwa na mtumwa wake, mfanyakazi wake anaitwa Onesimus. Onesimus akamuibia bwana wake, alafu akakimbia. Akakimbia. Alivyokimbia akaenda kukutana na Paulo gerezani kule Rumi. Paulo akamhubiria Onesimus. Onesimus akaokoka. Na alipookoka Paulo anamrudisha tena aende kwa tajiri yake aliyomuibia ambaye anaitwa Philemon. Onesimus anarudije? Aibu. We mahali ulikuwa unafanya kazi, umeiba, umeondoka, alafu umeokoka sasa, we unarudije? Unarudije? Ni aibu. Lakini Paulo akamtengeneza vizuri Onesimus, akaidharau aibu, akaidharau aibu, akasema nitakwenda kwa bwana wangu. Na Paulo akamsihi sana Filemoni, akamwambia bwana, wakati ule huyu alikuwa ni mtumwa, sasa hivi huyu ni zaidi ya mtumwa, ni ndugu yako katika Kristo, naomba mpokee, naomba mtambue, hivyo kwa sababu atakufaa sasa hivi, ni mtu katika Kristo huyo. Onesimus alidharau aibu. Nataka niseme namna hii, kuna mahali watu wanafika mahali wanagombana, mtu akifika anajua kabisa kwamba nilimtukana mwenzangu, nilimkorofisha, nilimtendea vibaya, anatambua, lakini anaona aibu, anaona aibu, anashindwa kurudi na kumwambia ndugu yangu nisamehe, kweli nilikutukana, nilighadhibika tu, kweli nilisema maneno magumu, lakini sikufanya vizuri. Anashindwa kuidharau aibu, matokeo yake hawezi kupatana na ndugu yake. Lakini Onesimus aliitazama mbele namna hii, akaona furaha ya kupatana na bwana wake. Manake alipokuwa ameiba kulikuwa na mashaka, kulikuwa na wasiwasi, lakini aliona furaha iliyo mbele yake ya kupatana na bwana wake. Akasema, oh, nitakwenda kupatana na bosi wangu, nitamwambia anisamehe ili niweze kuwa huru. Glory be to God. Mtazame mwana mpotevu alivyochukua kila kitu kwa babake. Babake akakasirika, babake akasononeka, akaenda kuitumia ile mali kwa uasherati, kwa ulevi, kwa ukahaba. Akakaa mpaka anatafuta chakula hapati, akaenda kujilisha na manguruwe kwenye vichaka huko, wanagombania chakula. Kwa sababu Alishindwa kuidharau aibu kwamba nitarudi kwa baba, nitamwambiaje tena? Nitamwambia pesa nimewekeza wapi? Aibu ilikuwa inamtenganisha na baba yake, lakini alifika point akatafakari. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake, akasema, oh, naidharau aibu Bwana, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mtoto wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Oh, kuidharau aibu kukampa nafasi ya kwenda kupatana na baba yake. Alikuwa anaitazama furaha, jinsi ambavyo baba yake atampokea, jinsi ambavyo baba yake atamhudumia, jinsi ambavyo baba yake atamkaribisha tena. Hiyo ilimpa ujasiri. Alidharau aibu. Nataka nikwambie namna hii, inawezekana hapo ulipo ulimkimbia mkeo na unasikia mahubiri haya. Inawezekana hapo ulipo ulimkimbia mumeo ukamwacha kwenye wakati mgumu sana, na sasa umetambua kwamba ulifanya vibaya. Unaona aibu kurudi kwa mke wako, unaona aibu kurudi kwa mmeo, kwamba utasema nini. Nataka nikutie moyo mchana huo leo, idharau aibu, narudi kwa mkeo, mwambie mke wangu nisamehe. Rudi kwa mmeo, mwambie mme wangu nisamehe. Rudi kwa baba yako, mwambie baba, nilikosea kama mwanao, nisamehe. Glory be to God. Inawezekana unanitazama hapa, oh, na hupatani na Mungu aliye hai. Maisha yako ni machafu ya uzinifu, maisha ya ujambazi, maisha ya kula madawa ya kulevya, maisha yako ni mabaya, umefarakana na Mungu aliye hai. Unaona haya atakwenda kanisani. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, idharau aibu, nenda kwa Mungu aliye hai na kumwambia baba, nimekosa, sistahili kuitwa mwana wako tena. Oh, nifanye kuwa kama mmoja wa watumishi wako. Mungu wetu ni mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana wewe ni kiongozi mahali, umewatendea wa chini yako ndivyo sivyo. Labda ni askofu, umewatendea wachungaji wako vibaya. Ni mkuu wa taasisi, umewatendea wafanyakazi wako vibaya. Aibu inakufanya usiweze kwenda nao vizuri. Nataka kuambia hivi, idharau aibu. Wewe kiri tu makosa. Ambie ndugu zangu, niliteleza kama mwanadamu, sikuwatendea vizuri. Oh, naomba mnisamehe. Wote tunakoseana tu ndugu zangu, tusiweke aibu ikatuzuia tusipatane na ndugu zetu, kwa sababu tutakuwa hatuna furaha. Lakini tukiona furaha iliyo mbele yetu ya kupatana na ndugu zetu, mimi nakwambia utakwenda kumwomba msamaha uliyemkosea, wala hutaruhusu kuwe na giza hapa katikati. Eneo jingine la kuidharau aibu ni eneo la imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Eneo la imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, kuna mateso na aibu zinazotengenezwa kukufanya usifanikiwe katika safari yako ya imani. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 40 mpaka wa 42, Matendo ya Mitume 5:40 mpaka 42, mitume walipigwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, walipigwa kwa sababu ya imani yao. Lakini walivyofungwa, baadaye walipofunguliwa baada ya kupigwa, wakasema oh, walifurahi, wakasema tumestahili kudhalilishwa kwa ajili ya jina hili. Glory be to God. Tumestahili kupigwa kwa ajili ya jina hili. Nataka nikwambie namna hii, inawezekana kwa sababu ya imani yako katika Yesu Kristo watu wanakudhihaki, watu wanakufedhehesha. Nataka nikwambie hivi, kuwa kama mitume, sema hivi: nimestahili kusemwa vibaya kwa sababu ya imani hii. Nimestahili kutukanwa kwa sababu ya kumwamini Kristo Yesu. Nimestahili kupigwa kwa sababu ya imani. Mitume walisema, oh, tumestahili, tupigeni, tufungeni, fanyeni chochote, lakini imani yetu hatuwezi kuiacha, maana ni mashindano na lazima tushinde. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Daudi alimuona Mungu katika ukuu wake, akaidharau aibu ya kutokucheza mbele zake. Unajua alikuwa ni mfalme, akaidharau aibu, hakuangalia cheo chake, akaanza kucheza, akaanza kumsifu Bwana, akaanza kumsifu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu aliidharau aibu. Leo hii watu nyumbani mwa Bwana Wakitazama vyeo vyao, wakitazama umri wao, hawawezi kucheza mbele ya Mungu aliye hai. Daudi anamwambia mke wake Mikali, mke wangu, haikuwa mbele ya wafanyakazi wangu, ilikuwa mbele za Bwana. Glory be to God. Manake mke wake alishindwa kuidharau aibu, akasema mimi mwanamke mrembo mzuri, nitacheza cheza vipi kanisani kama kichaa? Nitacheza kwa sababu alishindwa kuidharau aibu. Mtu ambaye hawezi kuidharau aibu hawezi kuwa na ujasiri wa kufanya mambo ya Mungu aliye hai. Atatazama watu watamwangaliaje, atatazama watu watasema nini, atatazama watu watamuonaje. Oh, mimi nakwambia tukiwa katika imani yetu tunakuwa kama vichaa. Watakaosema waache waseme Bwana, lakini ni mbele za Mungu aliye hai, maana najua alikonitoa mimi Undole, jamani, najua. Oh, niacheni nicheze, niacheni nilinge, niacheni niimbe, kwa sababu namjua niliyemwamini. Sikuwa hivi mimi nisingekuwa hai leo, lakini kwa sababu ya uwezo wake. Oh, ni nani atakayenifanya nisicheze mbele ya Mungu aliye hai? Oh, ninaidharau aibu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Bartimayo. Bartimayo aliidharau aibu. Amekaa pale anaombaomba, aliposikia Yesu anapita hakuangalia kulia wala kushoto, akaanza, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanamwambia wewe kaa pembeni wewe, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanamwambia acha, unamsumbua. Yesu mwana wa Daudi. Alidharau aibu, alidharau aibu. Wewe leo hata ukiambiwa paza sauti yako, Baba katika jina la Yesu, Baba katika, umejifuta kwanza lipstick, Baba katika jina la Yesu. Wewe umebanwa kweli, wewe umebanwa wewe. Bartimayo hakuidharau aibu, akasema hey, Yesu, watu, Yesu mwana wa Daudi. Yesu akasema toka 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 toka, mleteni mleteni mleteni. Aliisikia sauti yake, alisikia sauti yake. Wewe Baba katika jina la Yesu, kwanza umeweka hivi, alafu umeweka hivi nywele zako. Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba umechukua kioo kidogo umeangalia hivi, umeweka kwenye pochi. Baba katika jina la Yesu, wewe hujabanwa, wewe hujabanwa. Ngoja ubanwe, utasahau hata hicho ulichoweka huko kichwani, utasahau. Bwana asifiwe sana. Mwangalie mama Mkananayo. Mama Mkananayo anakwenda anamwambia Yesu, nisaidie. Yesu anamwambia siwezi kuwapa chakula mbwa, chakula cha watoto niwape mbwa. Anasema Bwana wangu, hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka mezani pa bwana wao. Oh, anaambia mama aling'ang'ana, alidharau aibu. Wale mitume wanamwambia usimsumbue mwalimu, akasema anakwenda, alidharau aibu, alidharau aibu mpaka akapata kile alichokuwa anataka kupata, mpaka akapata kile alichokuwa anataka kupata. Paulo anasema Injili, Warumi 1:16, ni uwezo wa Mungu. Anasema sitaionea haya Injili, sitaionea aibu Injili. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Nawezaje kuonea haya uwezo wa Mungu unaoleta wokovu? Nawezaje kuonea haya? Anasema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa matajiri na maskini, kwa waliosoma na wasiosoma. Kwa hiyo anasema ninawiwa na Wayahudi na Wayunani, ninawiwa kuwahubiria matajiri na maskini. Leo hii kuna watu wakiwaona watu tu wana vigarigari, vinyumba nyumba, wanashindwa hata kuwaambia neno la Mungu. Nataka nikwambie hivi, na wao ni wenye dhambi, wanamhitaji Kristo. Hata ungekuwa na magari mangapi, hata ungekuwa na nyumba ngapi, hata ungekuwa na digrii ngapi, sema neno la Bwana, usilionee haya. Paulo anasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Siwezi kuonea haya, nitaona haya kwa vitu vingine, lakini sio neno la Mungu aliye hai. Maana neno la Mungu aliye hai ndio linaponya ndoa zetu. Neno la Mungu aliye hai ndio linaponya watoto wetu. Neno la Mungu aliye hai ndio linaponya taifa. Tunawezaje kulionea haya neno la Mungu aliye hai? Never. Eneo la nne na la mwisho. Eneo la nne na la mwisho. Eneo la nne na la mwisho ambalo unapaswa kutokulionea haya ni eneo la kazi. Kazi. Na nilishataja huko nyuma kazi nyingi nyingi kama Kukoroga zege na hizo biashara, mtu anaona haya. Lakini kazi ninayoizungumzia hapa ni moja tu. Ningeweza kutaja nyingi, lakini nataka nitaje moja tu. Kazi ninayozungumzia hapa ni kumtumikia Mungu. Kazi ya kumtumikia Mungu katika ngazi yoyote, iwe ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni Mkristo wa kawaida, mzee wa kanisa, kama kuna eneo ambalo hupaswi kulionea haya ni katika kumtumikia Mungu aliye hai. Ukijulikana kuwa unamtumikia Mungu katika maisha tunayoishi sasa hivi, unadharaulika. Dunia inakudharau. Dunia inakufedhehesha. Unaonekana kama wewe kwanza ni ombaomba fulani hivi. Inaonekana kama umekosa cha kufanya. Inaonekana kama unaishi kwa sababu ya huruma tu za watu. Wakusaidie saidie ndio uishi. Umeona? Hayo ni mazingira ya aibu ya namna ya aibu ya namna hiyo. Hayo mazingira ya aibu ya namna hiyo watu hawayataki. Kwamba nionekane mimi naishi kwa huruma huruma za waumini, kwa huruma huruma za watu. Hawataki hiyo aibu ya namna hiyo. Ni bora aache kumtumikia Mungu kuliko kudhalilika namna hiyo, ili kulinda heshima yake. Mtu yeyote asiyeweza kuidharau aibu hawezi kumtumikia Mungu au kuwa mtumishi wa Mungu. Haiwezekani. Ndio maana Mathayo sura ya 28 mstari wa 12 mpaka 15 anasema pale, anasema hivi pale, wale viongozi wale walitoa pesa ili wakawapa watu kabisa, ili waseme kwamba Yesu hakufufuka. Ili waseme Yesu hakufufuka. Walifinance uongo. Sawa sawa? Walifinance nini? Walifinance uongo. Na unaweza ukaona haikuwa na shida yoyote. Lakini leo hii watu wanashindwa kufinance kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Shetani anataka kutengeneza mazingira ili watumishi wa Mungu waonekane siku zote ni ombaomba, ili wasikie, wafike mahali waone haya, waone aibu, wasikie vibaya, alafu kazi ya Mungu isifanyike. Nataka kusema hivi, kama kuna watu walifinance uongo, Mungu lazima ainue watu wa kufinance kazi yake. Bwana asifiwe sana. Na nataka kuwaambia na kuwatia moyo watumishi wa Mungu popote walipo, msiache kuwaambia watu wasapoti kazi ya Mungu, maana Mungu amewabariki kwa sababu hiyo. Kama wakina Harmonize na wengine wanatafuta watu wa kusapoti kazi zao na wanapata watu wanaosapoti matamasha yao kwa kazi ya kidunia isiyokuwa na tija, kwa nini mtumishi wa Mungu asiende kuwataka watu wasapoti kazi ya Mungu? Wakiomba hao wanamuziki sio ombaomba. Tukiomba sisi wahubiri ndio tunaitwa ombaomba. Wanataka watufedheheshe, wanataka watutie aibu ili tuache, na hatuachi. Bwana asifiwe sana. Tutawaambia watu mchana, tutawaambia watu asubuhi kwamba hii ni kazi ya Mungu, isapotini. Kama watu wanasapoti mpira wa miguu, wanasapoti mpira wa kikapu, tunaachaje kuisapoti kazi ya Mungu? Haiwezekani bwana, haiwezekani. Hata nikiitwa ombaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, potelea mbali. Nimejifunza kuidharau aibu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usichoke, usichoke, usichoke. Lengo la adui ni kwamba tuiache kazi ya Mungu. Hatutaiacha maadamu tuko hai. Hatutaiacha. Watatuita sema wafanya biashara hao wanataka tu sadaka hao sio wanataka nini? Yaani wanataka tu kutufedhehesha, tufike mahali tuseme hatufanyi tena kazi ya Mungu. Nakwambia sio hapa. Hiyo mbinu tumeijua na tunaidharau aibu. Tutafanya kile ambacho tumeambiwa na Bwana. Ndio maana nimalizie kwa ule mstari Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 11, Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 12. Nikianzia wa 10, anasema heri wenye kudhiliwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri ninyi, mstari huo nataka, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yetu. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, tufurahi. Kwa nini tufurahi? Maana anasema tuione furaha iliyowekwa mbele yetu kwa sababu ya kazi tunayoifanya. Tuione thawabu iliyo mbele yetu kwa sababu ya kazi tunayoifanya. Anasema wakiwanenea neno la kuwashutumu kwa uongo, la kuwaudhi, ili muone haya. Anasema hapana, msione haya, msiogope, furahini kwa sababu thawabu yenu kule ni njema. Furahini kwa sababu thawabu yenu ni njema. Anasema ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anataka tuangalie thawabu ya utumishi wetu mbinguni. Na tukiitazama hiyo itatupa nguvu ya kuvumilia na kuidharau aibu. Tutafanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Leo hii hata tukitangaza kushuhudia, kuna watu wanaona haya, kuna watu wanaona aibu. Nakwambia wewe hujajua thawabu utakayokwenda kupewa kule na Baba. Ndio maana unaona haya, ndio maana ujibidishi, ndio maana ujishughulishi. Ukiambia watu kufagia hapa, najiangalia alivyo, mtafagiaje hapa mimi? Unaona haya ni kwa sababu huoni kile ambacho Mungu ameweka mbele kwa ajili yetu. Oh, watoto wangu, wewe uko kwenye ndoa, uko kwenye taasisi, uko kanisani, sijui uko wapi, ili ufanikiwe katika jambo lolote, jifunze kuidharau aibu. Maana aibu inatumiwa na shetani kutukwamisha tusifanye biashara tunazoweza kuzifanya, tusifanye kazi tunazoweza kuzifanya. Usichague kazi, mtoto wa Mungu, wewe fanya maadamu unapata hela. Usichague kazi, wewe fanya. Mungu amekuita kwenye utumishi, pambana, fanya kwa utukufu wake. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Waimbaji mngekuwa mmeshapanda hapa mbele, naomba tuimbe, tumwabudu Bwana, tuliadhimishe jina lake, alafu tutakwenda kuhitimisha ibada yetu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaanza kumwambia Mungu. Unajua, usije tu ukasikiza neno la Mungu alafu ukabaki. Lazima uondoke, ujiulize kwamba Mungu, leo naondoka na nini? Kile utakachoondoka nacho ndio cha kukiweka kwenye maombi. Anza kumlilia Bwana na kumwambia Bwana, nimekuwa mtu wa aibu sana kwenye ndoa yangu, ninamuonea haya mume wangu, ninamuonea haya mke wangu, nashindwa kusema kwamba hawa ni watoto wangu. Nimemuonea haya mchungaji wangu, nashindwa kumtambulisha kwamba yeye ni mchungaji wangu. Wakati mwingine ni kwa sababu tu amevaa vibaya, kiatu kimeenda upande, nikimuona namkimbia, naogopa kuambia watu huyu ni mchungaji wangu. Idharau aibu Bwana, huyo ndio baba yako wa kiroho. Hata kama kiatu chake kimeenda upande, ndio baba Mungu aliyokupa kukulisha neno lake. Oh, katika jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana, nihurumie, nisamehe mahali ambapo nimeshindwa kutimiza wajibu wangu kwa sababu ya kushindwa kuidharau aibu. Leo ninaanza pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.